Kabla hatujawakosoa kwa mwingine kukataliwa na mwingine, ila wote walijua kuna kwenda mbele za Mungu, na tunapokwenda mbele za Mungu lazima tuende na nini? Hilo ninampongeza Adamu na mke wake. Kwa hiyo wazazi, tuna jambo la kujifunza. Ni kweli Adamu na mke wake wameanguka, wako kwenye ulimwengu wa dhambi, lakini watoto wao wakiwa wamejitegemea bila kusukumwa. Hatuoni mahali ambapo Adamu anafoka nenda kanisani. Kaini na Abili, huenda ulikuwa ni mfumo na mtindo wao wa maisha, kuja mbele za Bwana sio mikono mitupu, maana walijua ibada inakamilishwa na matoleo. Naomba nirudie vizuri hili. Ibada inakamilishwa na nini, wapendwa? Ninarudia, ibada inakamilishwa, sio kuhitimishwa. Inakamilishwa na matoleo. Kwa hiyo mjiandae siku za Jumatano na nini, sijui Bwana atawavuvia, ila nenda unafahamu hili kwenye maisha yako. Ibada inakamilishwa na nini? Na matoleo. Narudia, haihitimishwi na matoleo, inakamilishwa na matoleo.